Madina Bina, natokea kanisa la Magomeni SDA Church, lakini pia ni kiongozi wa ATAPE ECT, nashughulika na mambo ya uwekezaji na pia nashughulika na ADRA, mimi ni volunteer wa ADRA. Kwa katika mambo ambayo tumefanya ADRA pia ninayopata nataka kuleta makanisani, mengine tulishafanya, kwa mfano upandaji wa mboga mboga ambao ulikuwa faida kubwa kwa washiriki wetu wengi, na pia wale wenye albinism tulifanya nao. Kwa vitu kama hivi pia nikiona kwamba vitafaidia vijana wetu wa kike na wa kiume na wazazi kama familia, ninapenda sana huwa kuleta kufanya hizo seminars. Na kwa leo tumebahatisha kwamba tulikuwa na semina ya mabinti kutoka Kunduchi SDA Church. Ninashukuru sana viongozi wao, yaani kwa haraka walijiorganize wakawaita na tukapata mtu ambaye alitufadhili hapa mahali pa kufanyia mkutano. Tumefanya mkutano, tumekula, tumeshiba, tumejifunza. Je, leo tulikuwa tunajifunza juu ya nini? Tumekuwa na mabinti ambao wana miaka 18 kwenda juu na viongozi wao wakija kama kwa niaba ya wazazi na uongozi wa kanisa. Na kitu kikubwa tulichokishughulikia ni kwamba je, tunajiweka vipi, tunajifungasha vipi? How do we package ourselves? Mabinti zetu tuwafundishe wajipackage vipi kwa njia tatu zote. Kwanza kiroho, alafu pia tunakwenda kijamii, lakini tunakwenda kiuchumi. Spiritually, socially, economically. Na tulijadili moja moja kuanzia asubuhi. Tulianza ni ile ya kiroho, na tukasema kiroho lazima mabinti zetu tuwaase wawe karibu na Mungu, kwa sababu mara nyingi mtoto anategemea kwamba baba atakuwepo, mama atakuwepo, au mlezi atakuwepo, au viongozi wetu wa kanisa watakuwepo. Kwa mara nyingi anaona tu wataniombea. Tukapata mifano mbalimbali ambayo tuliona kwamba mtu anaweza kubanwa kwenye kona, hawa watu wote hawapo, atakuwa na nani? Atakuwa tu na Mungu. Na kuna mifano mingi hata kwenye Biblia ambao watu walikazana na maombi wao wenyewe. Hakuna Yosefu kule jela alipokwenda nchi ya mbali kule. Kwa hiyo tukatiana moyo kwamba vijana, msitegemee kwamba utakuwa unaombewa. Kuna siku utaingia hata kwenye ndoa yako, kuna mambo ambayo utakuta hayafai kutoa nje ya ndoa, lakini huna mtu wa kuzungumza naye, na mtu wa kuzungumza naye atakuwa Mungu. Kwa hiyo tukawaasa kwamba tusipoanza mazoezi sasa ya kuwa rafiki wa Mungu, wa kumwambia mazuri na mabaya, furaha na huzuni, itakapofika wakati ambapo unamhitaji itakuwa kitu kigeni kwako. Lakini pia tukazungumza mambo ya kusoma Biblia na kuomba. Lazima tuwe na hiyo, kuimba, kuwa mtu wa kiroho. Ukiitwa mikutano mahali popote kanisani, wasione hii ni mkutano wa fulani, hii ni mkutano wa wazee wazee hawa. Yanamhusu kwa sababu ile inamjenga kiroho. Lakini niruke mara moja niende kwenye mambo ya kijamii. Kwenye mambo ya kijamii tulifafanua sana, tukasema kwamba hivi jamii inaanzia wapi? Na tukasema jamii inaanzia nyumbani. Tukaanza nyumbani, watu wanajuaje kwamba wewe ni mtu wa watu? Tulianza hata jinsi ya kukaribisha wageni, jinsi ya kusaidia wazazi, mannerism mbalimbali, tukafanya maigizo mbalimbali hapa kwamba mgeni akija hivi anapokelewaje, mgeni unampa nini atapoingia hata kama hakuna chakula. Je, sauti yako tu na uso wako na jinsi ambavyo mgeni anakuona, anaona hapa nimepokelewa au hapa sitakiwi. Na mifano mbalimbali iliyotolewa mizuri na mingine ilikuwa sio mifano mizuri, wao wenyewe na pia walimu ambao wamewasindikiza na viongozi. Kwa pamoja tukaona jinsi ambavyo kuwa bora kama kwenye jamii ukianzia na nyumbani. Tukaenda kwa majirani, lakini majirani tuna watu wa imani mbalimbali. Je, imani mbalimbali zinaamini nini? Ni wapi uende umevaaje? Hata kwa majirani upite tu hujasalimu kweli, kesho kutwa unasema wageni wangu wamekuja, kuna wageni watakuja kulipa mahari, ninaomba parking. Hapo ndio unaanza kuwa rafiki wa majirani, hapo umeshachelewa. Lakini pia tukaenda kanisani, tukasema kanisani lazima mabinti zetu wajichanganye.
Yaani kanisani ikiitwa kwamba mabinti wabaki, vijana wabaki, vijana sio wa kiume tu, mabinti zetu lazima wakumbuke kwamba na wao wanahusika. Kupisha hata watu viti ni vitu vidogo vidogo tu. Leo kuna kupangusa viti hapa, jamani, wageni walikuwa wengi, saidieni mashemasi. Unakuta binti anaona mimi kucha zangu zitachafuka, mimi nimevaa viatu virefu sana, mimi. Kwa hiyo hiyo tuliwaambia kwamba kanisani hungojei kuchaguliwa kuwa shemasi, unakuwa shemasi wa kujitolea tu, hata kusalimu wageni na kadhalika. Lakini tukaenda pia kwenye jamii kwa ujumla, tukasema lazima ukubalike kwa jamii. Na hapo tukaenda pia kuzungumza kidogo juu ya mavazi. Unajua mavazi mara nyingi tunaachia kazi hiyo wazazi, lakini tukielezana na hao mabinti kwamba vazi lipi livalike wapi. Kwa mfano vazi lipi livalike nyumbani mbele ya wazazi wako. We kama ni binti, kuna baba, kuna kaka zako, kuna geni watakuja, hata kama kuna fashion, lakini unaonyesha je kwamba umejisitiri. Tukazungumzia jinsi ya kuvaa katika jamii na kuzunguka. Je, kanisani unavaa nini? Kama ukiitwa ikulu utachambua wardrobe mara tatu. Je, unapokwenda kwenye ikulu ya mbingu unavaa nini? Unangojea mpaka kweli upigane kelele na wazazi kila siku? Hapana. Kwa hiyo pia tukajifunza. Je, kama ni mtu yuko kazini au anatumwa kwenye maofisi ya watu, dress code ni ipi? Rangi ipi changanywe na ipi? Pattern zipi zinaendana vipi? Watu kuwa na mifano mingi. Lakini tukaenda pia kwenye matokeo ya jioni. Kuna kitchen parties, kuna harusi, kuna nini. Je, dunia itatutofautishaje sisi na watu ambao hawakupata mwanga ambao sisi tunao? Lakini pia tukaenda baharini. Tuvae nini baharini? Tuvae nini tunapokwenda ma swimming huko? Tuwe na akiba gani ya kujisetiri angalau umetoka kwenye swimming pool, lakini unajifunika ndio utembea hivyo hivyo kwa watu hivyo. Lakini pia tukaenda mbali, tukajifunza hivi umepata mchumba, unaalikwa, unaambiwa unakwenda kwa wakwe, mambo gani ya kuangalia hata kama kwenye mavazi. Kwa hiyo ni vitu vingi tumeviweka kwenye package ile ya kukubalika kijamii, lakini pia inaingiana pia na mambo ya kiroho. Tukamaliza tukaenda kwenye ile changamoto ambayo ni kubwa zaidi, mambo ya kipato. Tukaambiana kwamba kuanzia sasa binti asiwe mtu wa kuomba vocha, yaani ategemee kwamba mpaka apewe vocha na mtu, apewe sijui kitu gani anahitaji, anasumbua kijana, kijana ndiye anaanza kumposa, lakini maombi yanakuwa mengi mengi. Kwa hiyo unaanza kujifanya kwamba wewe ni ombaomba. Lakini tukaenda kwenye Biblia pia tukajifunza katika Proverbs 31, Mithali 31, kwamba hivi mwanamke bora ni yupi? Tukajifunza kwa pamoja na tukajifunza ngazi mbalimbali za ujasiriamali, tukianzia na kutunza matumizi, kata matumizi ya nyumbani. Tukaanza kufanya biashara ndogo ndogo kutoka kwenye jiko letu ambako ni kiwanda, tukaenda kufanya biashara ambazo zimekuwa kidogo, tujitoe twende tukajifunze hata kuendesha Bolt hizo, lakini hata rangi tunaweza kupiga kwenye manyumba. Lakini pia tunaweza kuanzisha group ambalo linafanya usafi wa hali ya juu na watu wakatupenda. Tunaenda na vacuum cleaners yetu na nini, tunasafisha nyumba zinatakata, tunaitwa kwingine. Hiyo pia tunaweza. Lakini tukaenda kwenye uwekezaji mkubwa zaidi pia, tukasema tunaweza kununua mashamba, tunaweza kupanda miti na kadhalika tukauza, tunaweza kununua nyumba chakavu tukazipaka rangi na kufanya landscape tukauza. Kwa hiyo tukaenda kwenye hatua zote hizo kwamba tunaweza kutoka kwenye kutunza pesa ndogo ndogo kwenye kibubu nyumbani, lakini tukafika kuwa ma investors, kuweka akiba kubwa kubwa, kununua ma treasury bills, kuweka maakiba kule kwenye UTT na kadhalika. Kwa kifupi, tunatayarisha kizazi cha kesho, na mabinti niliokuwa nao leo hapa, hata wengine harusi zimeshatangazwa, lakini na wengine pia ni watu ambao watakuwa wake za watu kesho, watakuwa wamama, na ndio hao wasaidizi ambao tunawatayarisha ili taifa letu la kesho liwe bora. Mungu awabariki sana.
Majina yanaitwa Happy Nambaya. Mimi ni kiongozi wa idara ya huduma za wanawake katika kanisa la Sabato Kondachi Beach. Leo tulikuwa tuna semina ya wasichana, ni semina ambayo tuliitamani kwa muda mrefu na tukaamua kuifanya kwa siku ya leo. Tumeifanyia eneo linaloitwa Amaria huku Mbezi, na kwa kweli imeenda vizuri sana. Tumefurahi kwa sababu Tumejifunza somo la packaging. Packaging kwa mantiki kwamba msichana anajipackage vipi. Kuna packaging za aina tatu. Kuna packaging ya kijamii, kuna packaging ya kiroho, kuna packaging ya kiuchumi. Na tumefundishwa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kujipackage kijamii, muonekano wako, maadili, jinsi ya ukarimu na vitu kama hivyo. Na kwenye kiroho pia tumefundishwa vitu vingi, jinsi ya kumfahamu Mungu wako, kusoma neno la Mungu kila wakati, kuwa mtu wa maombi sana, ili uweze kupata msaada kutoka kwa Mungu kwa yale ambayo pia ni magumu kwa sisi kuweza kuyamudu. Na pia tukaweza kujifunza kwenye mambo ya kiuchumi, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuingiza kipato kwa vitu ambavyo ni virahisi kuvipata, ambavyo havitatumia gharama nyingi, na unaweza kufanya biashara ndogo ndogo lakini za kuingizia kipato, na pia jinsi ya kusave hizo pesa ili uweze kuja kufanyia kitu chako ambacho ni kingine chenye ambacho uko unakitazamia kwa muda mrefu, labda umeshindwa kukiachieve kwa muda mfupi. Kwa hiyo jinsi ya kuweka hizo pesa uweze kufanyia kitu chako ambacho unakipenda. Pia tumeweza kujifunza pia hata mapishi mbalimbali, mapishi kwa mfano kama ya soya, mapishi kwa mfano ya kutengeneza oats kama kwa ajili ya breakfast, kwa ajili ya kama snacks. Na pia tumeweza kufundishwa jinsi ya kupanda mboga. Mboga zinaweza zikakusaidia wewe katika kiafya zaidi, na vile vile ukaweza kulima zikakuingizia pesa kidogo. Hivyo ndio vitu ambavyo tumefundishwa na tumefurahia sana sana kwa kweli. Walimu walikuwa vizuri sana, na wasichana na wenyewe walikuwa na ushirikiano wa kutosha, na tunaomba hata ikiwezekana makanisa mengine wawe na utaratibu wa kufanya vitu kama hivi, kwa sababu ukiwatoa kama hivi wanakuwa na wanafunguka zaidi na wanaweza kujiexpress zaidi, hata mambo ambayo walionayo magumu yanayowakabili inakuwa ni vizuri wakijieleza, basi kunakuwa kuna msaada wa walimu wanaweza kuwasaidia kimawazo. Asanteni sana na karibuni tena Kunduchi Beach.